Takriban wanafunzi 15,000 katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, umezinduliwa leo katika hafla iliyoongozwa na mbunge wa eneo hilo Ndindi Nyoro. Mpango huo ulioanzishwa na hazina ya NGCDF unalenga kuboresha elimu katika eneo bunge la Kiharu kwa kuwaondolea mzigo wa karo, kuboresha miundombinu pamoja na kutoa msaada wa chakula kwa wanafunzi.
62 day secondary schools. Katika hii mradi ya Kiharu Masomo Bora pia ambayo iko na 62 schools and 15,000 day school learners. Hii mpango yote ya Kiharu Masomo Bora, fees ni shilingi only 1000 per term kwa wale wote ambao wanasomea shule za day school za hapa Kiharu. Kanani atia ciari. Na pia katika hayo mwanafunzi ama wazazi wale wamekubaliana na neno ya remedial ama tuition katika mashule zao, tumekubaliana na ora wa principals hiyo remedial ama tuition isipite shilingi 1,000 hapa Kiharu. So 1000 school fees in Kiharu, wale wako na remedial pia isipite 1000, na hiyo tumekubaliana na walimu wetu hapa Kiharu, na hakuna malipo mengine. Katika hiyo mradi pia tumesema zile 20 schools ambazo nilisoma hapo awali, ambayo iko na enrollment ya chini sana, hizo mashule, na nilisoma hapo awali, ukiingiza mtoto katika hizo shule ambazo ziko na population ya less than 100, na sitasoma kwa saa hizi kwa sababu ya muda, nilisoma hapo awali. Ukiingiza mtoto form 1 katika hizo shule, term 1 tumekulipia na school fees tutakulipia. Wewe kama mzazi utaanza kulipia huyo mtoto school fees katika term 2, kwa sababu katika hizo 20 schools we are paying for the first fee, for the first term fees, and we are also buying uniforms for the form 1s who will be joining the 20 schools I mentioned. Kwa hizi shule zingine zetu zote karo ni 1,000 peke yake, na wazazi wanalipa only that 1000. Katika pia hiyo mpango, watoto watakuwa wanakula shule, wanakula githeri 3 days na wanakula mchele 3 days, kwa sababu hata Saturdays zile shule ambazo zinaenda shule ama wanafunzi wanaenda shule, tutakuwa tumewatolea chakula ya kula hiyo wakati wa Saturday. Na tukaongeza kitu ingine hapa Kiharu, that the last Friday of every month katika day school zetu zote 62, lunch ya wanafunzi watakuwa wanakula chapati hapa Kiharu. Na hayo yote tunafanya kwa sababu hawa wanafunzi wamefanya vyema sana tangu to launch Kiharu Masomo Bora last year. Tumeona ya kwamba grades za day school za Kiharu zimeenda juu sana, na watu wengi wametoka day school za Kiharu na wanaenda katika my universities. Na nikimalizia hapa Kiharu, nilisema hapo awali, all our public primary schools ambazo ni 112, they are all tiled. Na nikasema tumeanza mradi wa Cabro project ambayo tumeanza na shule 10 za public primary schools ambazo zote tumeweka cabro, na nafurahi sana kuona hata wakaaji wako karibu na hizo shule, mtu akitaka picha mzuri anaenda anapigia katika shule zetu za msingi. Kuna shule kama Muthigiri Primary, kama Gaicangere, kama Nyakihai na zinginezo ambazo zote ni 10 ambazo tumeanza kukarabati na kuweka cabro katika public primary schools. Nitaomba viongozi tena wale ambao naita, tafadhali, kwa sababu pia hii mpango ni ya masomo, hata tunaweza kwa mazungumzo tuegemee pia maneno ya elimu, kwa sababu tungetaka hii mpango iendelee kama education program ambayo tuna launch siku ya leo. Na kwa hayo wale nita
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.